Ya Simba. Sisi wana Yanga kwanza tunafurahi. Sisi tulikuwa tulitoa sare mechi ya kwanza Mbeya City. Tulikuwa tunafikiria hizi pointi tutakuja kumsimamisha wenyewe, tukaja kuchukua wenyewe.
Ah, kumbe alikuwa kwenye target.
Ya, ila uzuri Azamu wamekuja kuturahisishia, shughuli imeanza kuisha mapema kabisa.
Kawasaidia.
Sisi tunawaambia mashabiki wa Simba, furaha mwaka huu kwao haipo.
Haipo. Nasoro, wewe unajua ni mtu wa mpira sana. Ukiwasikiliza mashabiki wa Simba, lawama zote wanampa Mangungu. Wewe unaonaje?
Mashabiki wa Simba akili yao kama andazi. Kwa sababu nakwambia mashabiki wa Simba akili yao kama andazi, mpaka leo hii kama upo makini hujui shabiki wa Simba nini anahitaji.
Wasa wanataka ushindi Nasoro.
Nakwambia tena mpaka leo hii shabiki wa Simba na mwanachama wa Yanga wa Simba ukiwatizama hawajui nini wanachotaka.
Wanataka ushindi.
Mara ya kwanza walikuwa wanaongea Matatu aondoke. Matatu walivyoondoka wakasema abaki Matola. Si unaelewa ndugu yangu?
Naelewa.
Matola ameshinda Mbeya mechi na Mbeya City ya mipango, akawa wanamshangilia hapa na kwenye mic wakawa wanasema hakuna kocha mweusi. Jana ndugu yangu kapandishwa kwenye defender.
Kama nani?
Mkuona Matola katokaje uwanjani?
Ah, mimi sikumuona. Wewe si ulikuwa Mbeya, wewe Mbeya, ulikuwa Dodoma.
Kwani matukio si tunayaona? Kwani matukio hatuyaoni? Shehe wangu, hauwezi ukawa na timu inataka ushindi.
Katolewa mkufu.
Kuna kocha anaitwa Sele. Wewe uliwahi kumuona wapi? Ukiondoa Simba duniani kocha Sele wapi?
Sasa ameshinda lakini mechi zake si mechi moja tu ndo.
Yaani kuna kocha Sele, kuna mchezaji Sele. Yaani maana ya Selemani Mbosso alituambia. Kwa hiyo ndio Simba. Hauwezi ukawa na watu wawili Sele Sele ukapata ushindi shehe wangu, haiwezekani, haupati.
Kwa hiyo shida ni wachezaji, ni viongozi, wewe unavyoona sasa. Nyinyi si mnatazama huku nje ya boksi?
Mimi naona mpaka viongozi wa Simba wenyewe akili timamu mpaka sasa hivi hawana.
Ah, kwa ile afya ya akili.
Afya ya akili ipo kwenyewe, kwa sababu kiongozi mkubwa wa timu hauwezi ukatoka kwenye media kwenda kuongea kwa kuna baadhi ya viongozi wa Simba tukifungwa wanafurahi. Sasa unamwona kiongozi timamu
Lakini si ndio uhalisia alichokiongea
hawana mikutano yao ndani, kwa sababu habari kama zile mnaekana kitimoto ndani, sio unakuja kwenye media kama hivi unaongea.
Mkutano si alifanya ule?
Ule si mkutano wa wanachama, kwa hiyo hawa hawakutani. Hapo ndio unajua kama Yanga kweli ana jasusi ndani ya Simba.
Ndio tunataka tujue huyo jasusi sasa.
Hapa jinsi wanavyoongea wenyewe kwa wenyewe ndio unajua kama Yanga ana jasusi ndani ya Simba.
Ni nani?
Unataka kujua Yanga ana jasusi? Jana saa 7 mchana msemaji alisema leo kuna jitu linaenda kufa. Kweli limekufa. Mimi namuomba Ally Kamwe jasusi aongezewe mshahara.
Kwa huyo jasusi ambao umemweka Simba.
Aongezewe mshahara, kazi anayofanya mzuri.
Kwa hiyo mnamlipa kabisa.
Na jana usiku kuamkia leo tumesikia wanataka kusoma kisomo, ila na jasusi naye atasoma.
Ah, wataka msomee kisomo.
Na jasusi naye atasoma. Kwa hiyo akisoma maana yake hakuna kitu, sawa sawa fresh.
Kwenye klabu bingwa na mechi nne. Kuna break kidogo sasa mpaka mwezi wa kwanza mwishoni.
Shehe wangu iwe Simba hawezi kujipanga.
Wana muda wa kujipanga Nasoro.
Mwaka jana tuliwaambia wanajipanga.
Ah, si wana usajili dirisha dogo?
Kwani kuna mwaka Simba hajasajili?
Hapana, wanasajili.
Sasa kwa akili yao wanaweza wakaenda kukata timu nzima hiyo wakaja tena upya. Mimi nawajua hawa.
Yaani wakatoa wote.
Mimi nawajua hawa. Sisi Simba watu sisi tunajua Simba kila mwaka wanavyokuja wanaenda kujipanga. Shehe wangu, kitu cha Yanga walioenda kufaulu sehemu moja tu kabla ya wachezaji kwenda kutafuta uongozi bora.
Nasoro, kwani yanayoendelea haya yanakufurahisha au unaweza ukawashauri pengine cha kufanya?
Mimi sina kuwashauri. Mimi nafurahi maana leo jana nyumbani sijarudi tokea juzi. Leo nikifika tunachinja jogoo.
Si mtu wa mpira lakini Nasoro, kwa sababu ili taifa mna timu mbili kubwa ambazo mnaliwakilisha taifa.
Hakuna timu mbili kubwa, hakuna timu moja tu. Haiwezi timu uwanja Benjamin William Mkapa, uwanja wako wa nyumbani, umepoteza mechi 8 ukajiita wewe mkubwa. Hakuna mkubwa huyo duniani.
Ameita na mvua sasa.
Unaelewa?
Nasoro, umemsikiliza Mandala amesema ni bora mechi yenu isichezeshwe tena, labda mgawane alama. Ni kama wanaogopa hivi.
Sisi hatuwezi kugawana na alama ya Simba. Sio wanatuogopa, sio Mandala peke yake. Hakuna shabiki wa Simba yote asiogopa Yanga. Shabiki wa Simba yupo tayari kuomba kifo kuliko kukutana na Yanga. Hali shabiki wa Simba leo hii yupo tayari akisikia mechi ya Simba na Yanga, bora apewe kifo afe kuliko kwenda kukutana na Yanga. Shehe wangu, ile quality ya Yanga, sisi tunawalaumu shirikisho. Kwa nini dabi yetu wameiondoa?
Sasa umepeleka mbele.
Kama tungekutana nao kipindi hichi, huu mwezi wa 12 kama ilivyopangwa, tumewakosa goli 15.
Yaani huu mwezi wa 12 kama ilivyopangwa. Sasa imekuwa lede hiyo Nasoro hiyo. 15 maana pale golini panakuwa hakuna golikipa.
Babu, si unawaona wanavyotembea? Si unawaona wanavyocheza?
Lakini wanafika.
Uwaoni?
Wanafika.
Kufika sio shida. Unacheza na mchezaji wa nani? Kama unacheza na mchezaji wetu utatufunga.
Mbele ya Dube.
Nakwambia tena, kama wanacheza na mchezaji wetu hawawezi kutufunga. Bado Mavala nakwambia, ndani ya Simba yupo mchezaji wetu.
Lakini anacheza Simba.
Yeah.
Ni nani huyo?
Yupo na first 11 ya Kosi. Elie Mpanzu wakati na muda atakuja tu. Tusifichane, tuambiane ukweli.
Ndio maana anakosa magoli.
Nakutajia kila mechi inayochezwa ya Simba yeye ndani ya dakika ya kwanza mpaka ya pili lazima agongeshe mwamba.
Ngoja. Ngoja.